Kinachoniuma mimi nafsi yangu ni msemaji kutupa sisi jina. Yaani Ahmed Ally anatunga jina ambalo linakuja kuwa jina letu, afu ni jina la matusi. Wagawa utamu. Hivyo mwanaume ukiambiwa unagawa utamu tafsiri yake ni? Alafu kinachoniumiza Ahmed Ally professional kabisa. Yaani mtu uliyesoma, umeenda kabisa professionalism yako, wewe ni journalism, unaenda kuanzisha jina ambalo linakuja kuwatukana mashabiki zako. Inauma. Nakupa mfano. Kuna shabiki mmoja wa Yanga anajitahidi sana kupigania timu, lakini unajua kosa alilolifanya? Aliwaita Yanga utopolo. Ile utopolo mpaka leo inaishi katika mioyo ya watu, yani wakimuona, yani wanamsalimia, wanamfurahia, lakini sio kivile, kwa sababu aliwapa jina baya. Sasa wewe niambie, msemaji, sio shabiki, msemaji unatoa jina kwamba timu ni wagawa utamu. Hem, jiulize wewe unajisikiaje mshabiki? Yaani ukipita mtaani unaitwa mgawa utamu, alafu aliyetunga hilo jina la ugawa utamu ni msemaji. Bro, inaboa.
Lakini kutunga kwa ajili ya Simba.
Alitunga kwa ajili ya Simba. Yule jamaa sema ndio hivyo, sina power, ila ningekuwa mimi yule, ningedili naye papendiko. Ningekuwa kiongozi pale Simba, ningedili naye. Huwezi kutoa jina baya kwa klabu. Leo hii Simba tunaitwa wagawa utamu kwa ajili yake, alafu nasema hakutunga kwa ajili ya Simba. Tushafungwa mechi mbili. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Badala unaojua ukatae, unasema eti ugawa utamu ni mechi tatu. Wewe una uhakika gani mechi ya tatu tunaenda ugenini kwa Esperance? Una uhakika gani mechi ya tatu tutashinda? Unaenda kusema kugawa utamu ni mechi tatu. Mimi hilo swala limeniuma kinyama mwanangu. Yaani bora ili jina angetuita hata msemaji labda Ally Kamwe alitunga, angetuita labda Masanza au Hashim Ibwe, tungesema ni utani, lakini jina tunapewa na msemaji wetu sisi wagawa utamu. Alafu hamna kitu kinachoboa kama wanaume wakandaziwa umwite mgawa utamu. Wanaume wa Tanga baridi, Pwani huku baridi, lakini mwanaume wakandaziwa ukimwita mgawa utamu, oya ni tusi moja kubwa sana. Yaani kwanza kama wale wanatembea na mapanga mura, anakudondosha hata mkono, unamhitaji mgawa utamu. Inauma. Kwa sababu Simba tuna mashabiki mikoa yote Tanzania. Hem, niambie Mkuli amekaa mweusi jangili, afu naambia mgawa utamu huyo. Afu jina katunga msemaji, inaboa kwa kweli. Nadhani tu tunaangalia hata njia nyingine ya kutengeneza content. Hizi content zingine bana zinakuwa ni msumari tena kwetu. Sasa hivi tunatoa wagawa utamu. Mwanangu, hilo neno linaniboa kuliko kitu chochote.